Bismillahi rrahmani rrahim. Zalzalah TV, TV yenye maadili.
Ghaliban nasi la tatakarraru alaihim, kwa kuwa hizi sunna kwa watu wengi wingi wao mara nyingi huwa haziwarejei ima kuweza kuwatokea sunna hizi. Akatoa mfano akasema, miongoni katika sunna zipo sunna ambazo ni sunna za kila siku, lakini kwa watu maalum, tofauti na watu wengine. Mfano katika hayo, man kana fi Makka, mfano wa mtu ambaye aliyekuwa katika mji wa Makka, au Madina, au mfano wa mtu ambaye yuko katika mji wa Madina, fa innahu yastati'u kulla yawmin an yazura almasjid alharam au an-nabawi. Mtu ambaye aliyeko Madina, mtu ambaye aliyeko Maka, huyu kwa kila siku anaweza akawa ni mwenye kutembelea msikiti wa Maka, Masjid al-Haram, au akautembelea msikiti wa Madina, Masjid an-Nabawi, kwa kila siku. Wayusalli fihi, na akasali ndani ya msikiti huo na akapata ujira ambao uliokuwa mwingi. Wakadha hunaka ba'dhu sunani la takunu illa lilaimmati au almuadhdhinin, vile vile kuna sunna zingine ambazo hizi sunna ni haswa kwa maimamu, ambazo imamu anatakiwa kuzitekeleza kila siku, au muadhini ni haswa kwake. Hii ni miongoni katika sunna. Wa nahwi dhalika min as-sunani allati tataallaqu bi amri muayyan, na mfano mwingine wa sunna ambazo zinazoambatana na jambo lolote lile. Rubbama la tataatta likathiru minan nas, huenda hizi sunna zisiwi hasatan zinaambatana na watu wengi katika binadamu. Wa hunaka sunanun takhtalifu biikhtilafi alhal, na zipo sunna ambazo zina yani ni sunna za kila siku lakini zinatofautiana sawa na hali. Kama mfano kaziyarati akhawiyati fillah, mfano kuwatembelea ndugu zako kwa ajili ya Allah. Ibadatu tafakkur, ibada ya watu kuwa na ibada hii ya tafakkur, kufikiria kunako uumbaji wake Allah, ni katika sunna. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya hivyo. Washukr, kadhalika katika kushukuru ni pia katika sunna, Mtume alikuwa akifanya hivyo. Iyadatul marid, kuwatembelea wagonjwa. As-salatu ala nabi, kumsalia. Hizi ni sunna ambazo zinaendana sawasawa na ahwali, sawasawa na matukio na mengineyo. Ziyaratul maqabir, sio kwamba kila siku mtu anatakiwa kutembelea makaburi, la, bali ni sawa na nyakati, sawa na hali. Silatul rahim, kuunga undugu, talabul ilm wasadaqa na mengineyo katika yale ambayo alielezea kwao mwandishi wa kitabu. Anasema kwamba walakin kama sabaq haristu ala alladhi yatakarraru fil yawmi wal layla, lakini katika kitabu anasema nilichopupia sana kukielezea na kubainisha ni zile sunna ambazo zinazojirejea kila siku, ambazo Muislamu anatakiwa kuzitekeleza kila siku, usiku kwa mchana wake. Ndizo ambazo aliipupia na aliweza kujitabu sana kuziandika ndani ya hichi kitabu. Anasema kwamba thalithan, i'lam, tambua ndugu yangu, ayuha almifdal, anna ittibaa hadihi sallallahu alayhi wasallama yashmalu ittibaa akhlaqihi wa taamulihi wa adabihi ma'a rabbihi ta'ala wa ma'a sunnatihi. Tambua na uelewe kwamba kufuata mwongozo wa Mtume, kufuata uongofu wa Mtume kunaambatana vile vile katika kumfuata Mtume na kumwigia katika tabia zake, katika kuamiliana kwake Mtume na watu, katika adabu na malezi yake aliyokuwa nayo Mtume pamoja na Mola wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kadhalika na pamoja na sunna zake Mtume sallam, wa ma'a nnas, kadhalika pamoja na watu. Yani endapo unahitajia kufuata sunna za Mtume, au kwa lugha nyingine hauwezi ukawa ni mwenye kudai ya kwamba unafuata sunna ya Mtume hali ya kwamba wewe uko tofauti pamoja na watu katika muamala ambao uliokuwa mzuri. La, bali katika kufuata mafunzo na malezi na mwelekezo wa Mtume kunaambatana kadhalika na kuwa pamoja na watu kunako uzuri. Fala taghfal ayuha almubarak, hivyo usiwe ni mwenye kughafilika wewe ndugu yangu, an hadha almatlab almuhim, kunako jambo hili ambalo limekuwa la muhimu. Fal akhlaq imadun muhimun yahtajuhu waqi'una alyawm kathiran, hivyo tabia, malezi ni jambo ambalo au ni msingi muhimu tena muhimu kabisa Jamii yetu inahitajia, jamii yetu inahitaji sana tena sana katika nyakati tulizomo. Nasalu Allah subhanahu an yahdiyana li ahsani al-akhlaq wa yasrifa anna sayyi'aha. Anasema kwamba anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala aweze kutuongoza kunako tabia zilizokuwa njema na atulinde na tuweke mbali na tukinge na tabia ambazo zilizokuwa mbaya. Wa'lam anna at-taqarruba lillahi ta'ala bil fara'id muqaddamun 'ala an-nawafil wa a'zamu ajra. Anaendelea kuandika kitabu, anasema hivyo hivyo uelewe kwamba kujikurubisha kwa Allah, kuwa karibu na Allah katika kutekeleza ibada za faraidh, muqaddamun ala an-nawafil, kwamba kitendo hichi, ibada hii inakadimishwa, inatangulizwa kabla ya mtu kutekeleza kwa ibada za sunna, kabla ya mtu kutekeleza ibada za nini? Za sunna. Wa a'dhamu ajra, na kutekeleza ibada za faradh zina ujira, kuna ujira ambao uliokuwa mkubwa kabisa mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Fallahu subhanahu yaqul, Allah anasema katika hadithi al-Qudsi ya kwamba wama taqarraba ilayya 'abdi bishay'in ahabba ilayya mimma aftaradtu alayhi. Anasema kwamba Mwenyezi Mungu ya kwamba kama mwanadamu, wama taqarraba ilayya, na hajikurubishi mwanadamu kwangu Allah subhanahu wa ta'ala, bishay'in, kwa jambo lolote ambalo ahabba ilayya, nalolipenda sana Allah subhanahu wa ta'ala, kama mtu kutekeleza ibada za faradhi, kama mtu kutekeleza ibada ambazo Allah kalazimisha. Falidhalika, Muislamu unapokuwa ni mwenye kujihitamu na ibada, lazima jambo la kwanza ibada za faradhi ziwe kipaumbele. Ibada ya faradhi iwe kipaumbele, ibada za sunna zilizosalia ziwe zinafata baada ya ibada za faradhi, lakini ibada ya faradhi iwe ya kwanza kabisa na ushikamane nayo na ujihitamu nayo katika kuitekeleza. Rabi'an anasema innani ukhatibu bihadhihi sunani nafsi almuqassira, mimi mwandishi wa kitabu hizi sunna ninazokuhadithia nazoziandika katika kitabu hichi, kwanza ninazihutubia kwazo, ninazielezea kwazo nafsi yangu kabla ya wengine, nafsi almuqassira, nafsi yangu yenye mapungufu. Lianfaiha bi'aradi as-sunan al-yawmiyya amama ainayya, kwa kuwa nazihutubia nafsi yangu ili ziunufaishe na kuzionyesha, kuzielewa kisawasawa hizi sunna za kila siku, amama ainayya, mbele ya macho yangu, fima kuntu muqassiran fi, kwa yale ambayo pengine ni mwenye mapungufu ndani yake. Liahmilaha ala alisabati min hadhihi sunan, ili niweze kuibebelea hizi sunna pale ambapo pana mapungufu, niweze kuzibebelea kunako njia iliyonyooka, kunako uongofu, kunako usawasawa katika kufuata hizi sunna. Walmuhafadhati ala hadi nabii sallallahu alayhi wasallam, kadhalika na katika kuhifadhi mwongozo wake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa min thamma naf'a ikhwan, kadhalika mwandishi wa kitabu anasema hii ni lengo langu na mimi kukusanya hizi sunna baada ya mimi kuihutubia nafsi yangu na kuihimiza nafsi yangu kujitamu na hizi sunna. Hivyo hivyo kwako wewe unayesoma hichi kitabu, kwako unayesikiliza darasa hili, uweze kufaidika pia kupitia sunna za Mtume. Wahathuhum ala iktifai hadi al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam, kadhalika na kukuhimiza kunako kushikamana na kufuata mwongozo wake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fabadir akhi liightinami al-umr, ewe ndugu yangu, harakia sana kujihitamu, kushikamana na sunna hizi, kujihimiza sunna hizi, kuziweka katika matendo, ili ujihitamu na umri wako, ili ujihitamu bado umri wako una uwezo wa kuweza kutekeleza hizi ibada kabla hululi ajal, kabla ya ajali haijaweza kufikia, wa inqita'i al-amal, kadhalika na matarajio yako yakawa yamekatika, yamekwisha. Haya ambayo labda mwanadamu naona kwamba leo mashallah na umri bado uko kijana, bado alhamdulillah umri unakuruhusu kuweza kufikiria na kutekeleza yale ambayo unaona kwamba unaweza kutekeleza. Medama umri Huyu unakuruhusu kuishi katika sunna. Anasema shekhe ya kwamba fabadir bilistikthari min as-sunani wa salih al-amal, basi harakia mno kukithirisha na kuzidisha tofauti miongoni katika sunna kuzitekeleza na matendo ambayo yaliyokuwa mema. Lituhmad al-aqibata yawm al-qiyama, ili uweze kufurahia, ili uweze kushukuru mwisho wako ambao utakaopata hiyo siku ya kukutana na kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Bi'idhami al-jazaa, kwa mtu kupata ujira uliokuwa mkubwa, fi dari al-baqa, katika nyumba hiyo ya milele na milele. Lihusni iktifaika al-athar, kwa wewe kuweza kujiambatanisha vizuri sana na mwongozo wake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama na athari iliyokuwa njema, biittibai hadi sayyidi al-bashar sallallahu alayhi wasallam, katika kufuata mwongozo wa mbora wa viumbe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa akhiran, mwisho kabisa katika mukaddima huyu anasema kwamba usika akhi, ninakuhusia ewe ndugu yangu, fi taamulika ma'a sunan, pindi ambapo utakapokuwa ni mwenye kuamiliana na hizi sunna, utakapokuwa ni mwenye kushikamana na hizi sunna za Mtume, utakapokuwa ni mwenye kuweka katika matendo hizi sunna za Mtume, usika fi taamulika ma'a sunani biwasiyatayn, na kuhusia wasia aina mbili. Na kuhusia wasia ngapi? Aina mbili. Dhakarahuma an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, Imam an-Nawawi amezitaja, amezungumzia wasia huyu. Anasema Imam an-Nawawi, al-ula, wasia wa kwanza, la tad'a sunnata min as-sunan illa waqad kana laka minha nasibun walau limarratin wahida. Sunna utakazozisikia hapa au yoyote ile sunna maishani mwako ukaisikia na ukaweza kuielewa na ukaipata mahala popote ikathibiti kwamba ni sunna sahihi, sawa ni zile ambazo utakazosoma ndani ya kitabu hapa au kawa umekwisha wahi kuzisikia au utazisikiaga katika maisha yako. Wasia wa kwanza, la tada, usije ukaacha sunnata mina sunani, sunna yoyote miongoni katika sunna, illa waqad kana laka minha nasibu, isipokuwa katika sunna hiyo uwe ni mwenye kushikamana nayo, uwe na fungu lolote ndani yake, bimaana uwe ni mwenye kutekeleza hiyo sunna walau mara hii moja usiache. Imamu Nawawi anasema rahimahullah katika kitabu al-Adhkar, anasema qala an-Nawawi rahimahullah, Imamu Nawawi anasema i'lam, tambua ewe mwanadamu, tambua ewe Muislamu, annahu yanbaghi, kwamba inampasa liman balaghahu shay'un min fadail al-a'mal, yeyote ambaye atakayefikiwa na jambo lolote ambalo linaloambatana na matendo ambayo yaliyokuwa bora, akiwa anakusudia sunna za Mtume, an ya'mala bihi walau marratan wahida, aweze kutekeleza jambo hilo, aweze kuitekeleza sunna hiyo walau mara moja katika maisha yake. Walau mara ngapi? Walau mara moja. Liyakuna min ahlihi, ili awe miongoni katika watu ambao walioitekeleza sunna hiyo. Wala yambaghi an yatrukahu mutlaqan, wala haimpasi Muislamu wala haimpasi muumini baada ya kuisha kuisikia sunna, baada ya kuisha kuielewa sunna, baada ya kuisha kuisoma sunna, aweze kuiacha hivyo hivyo impite, aweze kuipuuzia. Hadithi ya Mtume anasema, idha amartukum bishai'in fa'tu minhu mastata'tum. Mtume anasema nitakapokuamrisheni jambo la aina yote ile, fa'tu minhu, basi litekelezeni, lijieni jambo hilo, mastata'tum, kadri mtakavyoweza. Bimaana litekelezeni jambo hilo kadri mtakavyokuwa ni wenye kuweza. Huu ndio wasia wa kwanza. Wasia wa kwanza, sunna ya aina yote ndugu yangu katika maisha yoyote ile unayoitambua ukaisikia hii ni sunna ya Mtume, jaribu itekeleze katika maisha yako walau mara moja. Wiki jana tulizungumzia mfano Imamu Ahmad alisoma, aliposoma akasema kwamba akaelewa kwamba ipo sunna Mtume sallallahu alayhi kwamba ihtajama, Mtume alifanya hijama na akampa aliyemfanyia hijama akampa dinari moja.
Imam Ahmad akaitekeleza ile sunna na akampa dinari moja vile vile yule ambaye aliyemfanyia nini? Hijama. Hii ni wasia wa kwanza. Wasia wa pili, idha an'ama Allahu alayka bitaa, Allah subhanahu wa ta'ala atakapokuneemesha kwa taa yoyote ile, ukawa ni mwenye kutekeleza matendo mema yanayomridhi, yanayompendeza, yanayomfurahisha Allah, wa kunta min ahliha almuwadhibina alaiha, na wewe ukawa katika kundi la watu ambao ni wenye kushikamana, wenye kujihimiza katika kutekeleza na kushikamana na taa hiyo, hayo matendo mazuri ya kumfurahisha na kumridhi kwayo Allah. Wafatat alaika yauma, na hayo matendo ikatokea siku ya siku ukawa yamekupita, yani haukawa kwamba haukuweza kuyatekeleza hayo matendo. Fahawil, basi jitahidi, jitahidi kadri utakavyoweza, antati biha in kanat mimma tuqda, kuweza kuyatekeleza hayo matendo na kuyatekeleza lau kwamba muda wake utakuwa umepita, medama kwamba hayo matendo ni katika matendo ambayo yanayofanyeje, yanayoweza kulipa. Yoyote unaitekeleza, unaweza kuwa na taa yoyote ambayo unaitekeleza, unaweza kuwa na ibada yoyote ambayo unaweza kuwa unaitekeleza. Hii ibada ikatokea wakati wowote yule ikawa imekupita wakati wa kuitekeleza ile ibada, medama wakati umekupita, usije ukasema kwamba muda wake umekwisha, wacha iende hivyo hivyo na maji. La, bali medama kwamba hii ibada inawezekana ikawa ni yenye kulipwa ikatekelezwa kwa wakati mwingine, ingawa kwamba si katika wakati wake, basi itekeleze hiyo ibada. Fa innal abda, ya hakika ya mja, idha i'tada ala tafwiti, pindi ambapo atakapokuwa ni mwenye kujizoeza zoeza kila siku, kuwa ni mwenye kupuuza puuza, kuwa ni mwenye ambaye ni mwenye tabia ya kuachaacha mambo yakampita hivyo, dhaya al-amal, hivyo atakuwa ni mwenye kupoteza matendo yaliyokuwa mengi. Na haya yanathibiti, tunayaona endapo mtu hatokuwa na ihtimamu ya kujihitamu sana pindi anaposikia adhana kutoka na kuja msikitini mapema, basi hivyo hivyo ile tabia yake ya kuzoea kupuuzia ibada, kila kukicha anapuuzia ibada, kila kukicha anapuuzia ibada, itampelekea swala kuona ni kitu cha kawaida, wala hatoipa tena umuhimu. Falidhalika yaqulu an-Nawawi rahimahullah fi faidati qada'i dhikr. Imam an-Nawawi anazungumzia, alipokuwa anazungumzia katika ubora wa watu kuweza kulipa dhikri. Zipo dhikri ambazo mtu zinampita, anaona kwamba tayari muda umepita au nafasi yake imepita, anaacha. La, zipo dhikri ambazo mtu anaweza akalipa akazitumia wakati mwingine. Anasemaje? Yambaghi, inampasa, liman kana lahu wadhifatun min adh-dhikri fi waqtin min laylin au nahar, kwa mtu yoyote ambaye aliyekuwa na shughuli na kazi ya kujilazimu kuambatana na dhikri, kuambatana na kumdhukuru na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, fi waqtin min laylin, katika wakati wowote ule usiku au mchana, au aqiba sala, au baada ya swala, au halatan min alahwali, au katika hali miongoni katika hali za aina yoyote, fafatatuhu, basi hiyo dhikri ikawa ni kumpita, ayatadarakaha, aweze kudiriki na aweze kuitekeleza kwa wakati mwingine. Mfano katika ibada, katika dhikri, wakati mwingine mtu ndiyo anaweza kaswali, baada ya kusha kuswali inatambulika kwamba baada ya swala kuna zile dhikri ambazo zinaambatana na swala, yani baada ya mtu kusha kuswali, astaghfirullah mara tatu, Allahumma anta salam wa minka salam, subhanallah, alhamdulillah, zile dhikri ambazo zinatambulika kwamba ni nyiradi za baada ya swala, dhikri za baada ya swala. Lakini mtu katokea ghafla, labda ana dharura, anatakiwa kuwahi, vipi? Ikiwa kwamba mtu atakuwa ametoka msikitini, ndio zile dhikri asizitaji tena? La, Imamu Nawawi anasema kwamba fafatatuhu, hivyo zikawa zimempita hizo dhikri, mfano wake ayatadarakaha, aweze kuzidiriki na kuzileta kwa wakati mwingine. Wayati biha idha tamakkana minha, hivyo hivyo azitekeleze hizo dhikri pindi ambapo atakapoweza au atakapokuwa amepata nafasi ya kuweza kutekeleza. Wala na asiwe mwenye kuzipuuzia, fa innahu idha i'tada almulazamatu alaiha lam ya'ridha litafwid.
Mtu akizoea kila siku kutekeleza hizi ibada, hizi dhikri, hatakuwa ni mwenye kuwewa, ni mwenye kuzipuuzia, hatakuwa ni mwenye kuto kuziwekea manani. La, wa idha tasaala fi qada'iha sahula alayhi tadyi'iha fi waqtiha. Na mtu akizoea kuzipuuza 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 kila siku, basi itakuwa wepesi naye kuweza kuzipuuzia. Mfano nyiradi za asubuhi na jioni, wanazuoni kata kama kuja kuona wamezungumzia kwamba muda, ingawa kuna utofauti, wakasema kwamba dhikri zile za asubuhi ni mtu anazitekeleza baada ya swala alfajiri, sawa. Dhikri za jioni nazo mtu anazitekeleza baada ya swala la asiri au baada ya jua kwisha kuzama. Lakini mtu anaweza kafikia wakati yuko busy na shughuli, tai vipi, usiku umeshaingia, kwa kuwa ule muda wa kuzama kwa jua umepita, ndio asizitekeleze zile ibada zake. La, hata jua likishazama hakuna ubaya kuzitekeleza zile dhikri. Tayari asubuhi alfajiri, labda alighafilika kuweza kuzileta hizo dhikri. Taib, imechomoza asubuhi, ndio ameingia kwenye makazi yake, amekumbuka yuko ndani ya bisi yake, anaenda wapi? Kwenye shughuli zake, asizilete hizo dhikri? La, bali anatakiwa kuzileta zile dhikri tena kwa mara nyingine. Asizoe mtu kuwa ni mwenye kupuuza ibada kama hizo. Ndio anamalizia mukaddima, anasema as'alullaha an yaj'alani wa iyyakum mimman yattabi'una hadiyu nabii sallallahu alayhi wasallama dhahiran wa batina. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala anijalie mie pamoja na nyie kuwa miongoni katika wale ambao wanaofuata mwongofu wa Mtume sallallahu alayhi wasallama dhahiran wa batinan, kunako winje na uwazi. Bimaana Mwenyezi Mungu atujalie tuwe watu ambao wanaomfuata Mtume kiuinje, tunavyoonekana tunaonekana kwamba ni wenye kumfuata kweli Mtume. Katika undani wetu vile vile tuonekane kwamba ni ndio tunamfuata vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wayaktafuna atharahu, na wanafuata mwenendo wake, athari zake. Wayuhsharuna fi zumratihi, kadhalika wenye kufufuliwa chini ya kundi lake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Innahu waliyu dhalika walqadir alayhi, ya hakika Mwenyezi Mungu ndiye muweza wa kila hilo, wa kila waliyu dhalika, muweza wa hayo, ndiye wali wa hayo tulielezea, mwenye kuyatawalia hayo na ndiyo muweza wa yote. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran ila yawm. Baada haya ya huu mukaddima alikuwa ni utangulizi wa kitabu. Kwa sasa tunaingia katika kusoma kitabu ambapo anaanza kutubainishia na kutuelezea mwandishi wa kitabu, Allah muhifadhi na mjaze kila la kheri. Anaanza anasema sunna za kwanza ambazo alianza kubainisha, anasema as-sunanul mawquta, ni sunna ambazo zimepangiliwa sawa na nyakati. Sunna za nyakati, as-sunanul mawquta, sunna za kinyakati. Hizi sunna za nyakati za muda ni sunna gani? Anasema malengo yetu tunakusudia tunaposema hizi sunna za wakati, hiya sunanul muaqqatatu bi awqati muayyanatin fil yawmi wal layla, ni sunna ambazo zimepangiliwa, ni sunna fa nini? Zimepangiliwa kwa nyakati maalumu, kwa siku au kwa mchana au kwa usiku. Yani maana yake sunna za kwanza anaweza kukusudia, anasema ni sunna ambazo hizi sunna zimesimuliwa na tumeelimishwa kwazo na Mtume, lakini zinaambatana na wakati maalum. Sawa, huu wakati unaweza kuwa ni usiku au ukawa ni mchana. Na huu wakati anasema ma qabla alfajr, ni sunna ambazo zinaambatana na wakati wa kabla alfajiri. Wa waktu duha kadhalika, na ni sunna ambazo zinaambatana na wakati wa duha. Wa waktu dhuhur kadhalika, na wakati ya dhuhuri inapoingia kuna sunna za wakati wa dhuhuri. Waktu al-asr kadhalika, wakati la asiri inapoingia zipo sunna vile vile. Wa waktu al-maghrib, na wakati wa magharibi, kama tumeweza kusali sala magharibi hapa, zipo sunna ambazo zinaambatana na huu wakati. Wa waktu al-isha kadhalika, zipo sunna ambazo zinaambatana na wakati wa nini, wa isha. Hivyo wakati wa kwanza ambao anauanzia kwao mwandishi wa kitabu anasema katika sunna ambazo Muislamu anatakiwa kujihimiza, kujiitamu nazo na kudumu nazo katika maisha yake na katika uhai wake, katika kumfuata na kumwigia Mtume, Ma qabla alfajr ni sunna ambazo zinapatikana kabla ya alfajiri, kabla ya alfajiri. Anasema wa hadha huwa alwaqtu alawwal bi'tibari alistiqadhi min an-nawm, huu wakati wa kabla alfajiri ndio wakati ambao wa kwanza kabisa bi'tibar, kwa kuhesabika ya kwamba fa inna nususa, kwa kuwa mafunzo hadithi za Mtume hata Qur'ani pia unaposoma, dallat ala iddati a'mali kana yafaluha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qabla al-fajr. Unaposoma mafunzo ya Mtume sallama na sunna zake, twakuta ya kwamba mafunzo haya yanatuashiria na kutuelezea baadhi katika matendo au jumla fulani aina ya matendo ambayo aliyokuwa akiyatekeleza na akiyatenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla alfajiri. Bimaana sunna za kwanza tutakazoanza kusoma katika darasa letu ni sunna ambazo zinaambatana na muda wa kabla ya alfajiri, sio alfajiri, la, kabla ya nini? Ya alfajiri, pindi ambapo ndipo mtu anaamka kutoka usingizini. Na huyu wakati anasema Sheikh, wayumkinu taqsimu sunani fi hadha alwaqti ila qismain, na huyu wakati tunaweza tukaugawanya katika makundi haya mawili. Tayib, kundi la kwanza alistiqadhu minan naum, ni pindi ambapo mtu anapoamka kutoka wapi? Usingizini. Ndio kipengele cha kwanza, sunna ambazo zinaambatana wakati wa alfajiri. Lakini kipengele cha kwanza ni pindi ambapo istiqadh minan naum, pindi ambapo mtu anapoamka usingizini. Anatakiwa Muislamu afanye nini? Anatakiwa Muislamu atekeleze kipi katika mafunzo ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyotufunza katika kufuata na kuigia mwongozo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anasema kwamba al-istiqadhu minan naum wama yaqubuhu min a'malin kana yaf'aluha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kuamka kutoka usingizini na yale ambayo yanayofuatana miongoni katika matendo aliyokuwa akiyatekeleza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Au kwa maana nyingine, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa anaamka usingizini kabla ya alfajiri, ule wakati anaamka tu kutoka usingizini, madha kana yafalu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume alikuwa anafanya nini? Hili ndio swali. Mtume alikuwa anatekeleza kipi? Dhalika katika sunna alizokuwa akitekeleza Mtume, ameelezea mwandishi wa kitabu Jumlatan minas Sunan, katika jumla ya katika sunna alizokuwa akitekeleza Mtume. Sunna ya kwanza kabisa, kana sallallahu alayhi wasallama yashusu fahu bisiwaki au yudlikuhu bisiwaki. Mtume sallallahu alayhi wasallama alipokuwa anaamka kutoka usingizini, jambo la kwanza yashusu fahu bisiwaki, anaweza kusafisha kinywa chake kwa kupitia mswaki, ai kinywa chake anakipiga mswaki. Na hii imethibiti katika hadithi ya Hudhaifa radhiyallahu anhu qala, hadithi ambayo imepokea Imam Bukhari na Muslim katika sahihi zao, ya kwamba kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama, kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam idha qama min al-layl, anapoamka kutoka usingizini, yashusu fahu bisiwaki, Mtume alikuwa anapiga mswaki. Alikuwa anapiga nini? Mswaki. Muslim katika riwaya nyingine anasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha qama liyatahajjada yashusu fahu bisiwaki, Mtume alipokuwa anaamka anasimama kwa minajili ya kuswali vile visimamo vya usiku, Mtume alikuwa ni mwenye kupiga mswaki kinywa chake. Hii ni sunna ya kwanza. Ni sunna ya kwanza kwamba mtu anapoamka kutoka usingizini, jambo la kwanza ni kupiga mswaki nini? Kinywa chake. Na haya ndio katika malezi mazuri ambayo wazazi watakiwa kuyarithisha kwa vizazi vyetu. Sunna ya pili, Mtume sallam alikuwa akitekeleza, yaqulu dhikru alwaridu inda alistiqadhi min an-nawm. Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa ni mwenye kusoma dua ambayo iliyopokelewa pindi ambapo mtu anapoamka kutoka usingizini, na dua hii Imepokelewa katika Sahihi al-Bukhari kutoka katika hadithi ya Hudhaifa radhiyallahu anhu qal, kwamba alisema kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam, kana maana yake ni yufidu daimuma, ni kitendo Mtume alikuwa akitekeleza daima. Idha arada an yanama qal, Mtume alipokuwa akitaka kulala anasemaje? Anasema bismika allahumma amutu wa ahya. Mtume alikuwa akizungumza au akitaja dhikri hii kabla ya yeye kuweza kulala. Wa idha staiqadha min manamihi, na anapoamka kutoka usingizini mwake Mtume qal, asemaje? Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'dama amatana wa ilayhi nushur. Haya ndio maneno Mtume alikuwa akizungumza, na ndiyo dhikri au ndiyo dua ambayo Muislamu anatakiwa kujihimiza nayo na kumwomba kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala pindi ambapo anapoamka kutoka usingizini. Bimaana anayetaka kufuata mwongozo wa Mtume sallama, huu ndio mwongozo wa Mtume alivyokuwa akitekeleza. Jambo la kwanza, Mtume alikuwa akipiga mswaki anapoamka usingizini. Pili, anaomba dua. Sawa, anaomba dua anapoamka usingizini. Na dua alikuwa akiomba ni ipi? Anasema alhamdulillahi alladhi ahyana ba'dama amatana wa ilayhi nushur. Na zipo dua zingine, na ukisoma katika kitabu Hisnul Muslim utakuta ni nyingi katika adhkar na katika dua tofauti. Jambo la tatu katika sunna alizokuwa akizitekeleza Mtume pindi anapoamka kutoka usingizini, yamsahu an-nawmu an wajhihi. Mtume alikuwa ni mwenye sunna ya kuweza kujifuta usingizi katika uso wake. Maana yake Mtume alikuwa akijifuta usingizi namna hii wapi? Anapoamka kutoka usingizini. Sawa, hii ni katika sunna. Ile mtu anaamka kuna usingizi, si usingizi, anakaa kana kwamba anajifutafuta kujifuta ya kwamba yani kuondoa ule usingizi. Hii ni katika sunna Mtume alikuwa akitekeleza. Na katika sunna vile vile ya nne, wa yanzuru ila samaa. Mtume alikuwa akiamka usiku, ule usiku ule anaamka kabla alfajiri, alikuwa anachukua macho yake anayatazama wapi? Anaelekeza mbinguni, anatazama mbinguni. Kisha anafanyaje? Wayaqra'u al-ayati al-ashr al-akhira min surati Al-Imran, kisha anaanza kusoma zile aya za mwisho za ndani ya surati Al-Imran, kuanzia aya ya 190. Allah anasema inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahari la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa hadi mwisho wa hizi aya. Mtume alikuwa akifanya hivyo sallallahu alayhi wasallam. Kadhalika katika sunna ni mtu haya matatu tuliyoeleza kwamba Mtume alikuwa anajifuta usingizi usoni mwake, pili anayainua macho yake kutazama mbinguni na anazisoma aya hizi. Anasema wa hadhihi thalathu sunanin jaat fi hadithi Ibn Abbas radhiyallahu anhuma almuttafaq alayhi, na hizi sunna tatu tulizozitaja zimekuja zenye kuthibiti kabisa katika hadithi ya Ibn Abbas, radhi za Allah ziwe juu yake, ambapo ni hadithi ni muttafaqun alayhi. Anasemaje? Annahu bata laylatan, Mtume sallallahu alayhi wasallama ya kwa asema Ibn Abbas ya kwamba huyu Ibn Abbas kuna siku alilala kwa Maimuna ambaye ni zauji Nabii sallam, mkewe Mtume sallam, wa hiya khalatuhu, naye alikuwa ni shangazi yake, ni shangazi yake mama yake mdogo wa huyu Ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Asema Ibn Abbas ya kwamba fattaja'tu fi aradi alwisadati, nikajilaza kando za nini, za mto. Wattajaa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa ahluhu fi tuliha, na Mtume sallama akalala pamoja na familia yake kwa urefu wake huko. Fanama Rasulullah sallam, Mtume akalala hatta idha intasafa al-layl, hadi pindi ambapo usiku ule wa maana usiku umekuwa kabisa kati kati ya usiku, au qablahu biqalil, au kabla ya usiku kuweza kuingia, yani kugawanyika, au ba'dahu biqalil, au baada yake kwa muda kidogo. Istaiqadha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume aliamka kutoka usingizini, fajalasa yamsahu an-nauma an wajhihi biyadihi. Anasema Ibn Abbas, nikamwona Mtume fajalasa, akawa ni mwenye kukaa, yamsahu an-nauma an wajhihi, akiwa ni mwenye kufuta usingizi kutoka usoni mwake kwa kupitia mkono wake. Yani Mtume akaamka anaanza kufuta usingizi usoni mwake. Thumma qaraa al-ashra al-ayati al-khawatima min surati Ali Imran, kisha Mtume akazisoma aya 10 za mwisho za kumalizia surat Ali Imran. Thumma qama ila shanni muallaqatin fatawaddaa minha fa ahsana wudu'a thumma qama yusalli. Ashahidi ni hapa sasa kwamba Mtume akawa ni mwenye kufuta usingizi usoni mwake na akawa ni mwenye kuzisoma aya hizi ambazo zinapatikana katika aya hizi za mwisho. Riwaya Imam Muslim anasema faqama an-nabiy sallallahu alayhi wasallam min akhir al-layl, Mtume sallam akasimama usiku wa mwisho kabisa, yani nyakati zile ya usiku kabisa za mwisho, Thumma kharaja fanadhara ila samaa, kisha akatoka Mtume akatazama mbinguni. Thumma tala hadhihi al-aya, Mtume akasoma aya hizi, inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahari la ayatin liulil albab. Akazisoma aya hizi Mtume sallam. Yamsahu an-nawma an wajhihi biyadihi, ay yamsahu aynayhi biyadihi, makusudio kufuta usingizi usoni mwake, maana ni macho yake yani, kufuta macho yake kana kwamba ili kufuta ule usingizi, ili athari ya kujihisi usingizi iweze kuondoka kwayo. Falidhalika haya ndio ambayo yameelezwa kwayo, na inshallah tutaendelea katika yale alieleza.